Real News TZ.
Misitu ni mali, tutunze tuwarithishe.
Kwa majina naitwa Anicet Lazaro Kisaka, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kilimaua ya mjini Moshi inayodili na mambo ya utunzaji wa mazingira. Tarehe ya leo tumekuja msitu wa Rau kupanda miti 102 tukishirikiana na ndugu zetu wa Wakala wa Misitu Tanzania TFS. Tumepanda miti kuzunguka kingo za mto, kingo zote za msitu. Lengo kuu letu la Kilimaua ni utunzaji wa mazingira, ndio maana leo tumekutanika hapa msitu wa Rau kwa ajili ya upandaji wa miti. Tumepanda miti katika msitu huu wa Rau maana huu msitu ni mapafu ya mji wa Moshi. Tumepanda kwa ajili ya utunzaji wa mazingira ya mji wa Moshi. Lengo letu kubwa ni kuhamasisha jamii kupanda miti maeneo yanayowazunguka na katika pia vyanzo vya maji. Mazingira yana umuhimu mkubwa sana katika binadamu, maana kwa upandaji wa miti unapata hewa safi, kwa upandaji wa miti unapata majani ya mifugo, kwa upandaji wa miti pia tunapata aina mbalimbali za madawa.
Naitwa Devota Emmanuel Mushi, ni msimamizi wa msitu wa hifadhi Rau. Ni afisa misitu daraja la kwanza. Leo tuko na wadau wa mazingira Kilimaua. Tumekuja kuotesha miti ndani ya hifadhi ya msitu wa Rau kushirikiana pamoja na hawa wadau. Yaani sisi tumefurahi sana kuona wadau kama hawa wanagusika, wanakuwa na moyo wa kizalendo kuja kuona umuhimu wa msitu huu na kuja kuendeleza kwa kuotesha miti. Pia tunashauri hata wadau wengine ambao wako wamezunguka msitu huu wanakaribishwa kwa kuendeleza msitu kwa kuotesha miti kama wadau hawa wa Kilimaua. Pia sisi msitu huu umuhimu wake ni kuhifadhi vyanzo vya maji pamoja na ekolojia iliyoko ndani ya hifadhi ya msitu wa Rau. Kwa hiyo kikundi hiki kilivyokuja kinaendeleza ekolojia iliyoko ndani ya msitu wa Rau kwa kuotesha miti hii waliootesha siku ya leo.
Nataka kuambia tu majirani ambao wanaishi karibu na msitu wetu wa Rau wajitahidi kuboresha huu msitu kwa sababu kunakuwa na changamoto nyingi za utupaji taka ambazo zinapelekea msitu wetu kutokukua kwa wakati au sisi kutokufikia yale malengo ya kuboresha msitu.
Real News.